Mtazamaji, tunaona tarehe 31 tume ndo ilikuwa imeweka ratiba kama wangetokea wa kushindana naye kutoka vyama vingine, yani wangetokea wagombea wawili wa kushindana, ina maana uchaguzi ungefanyika tarehe 31, lakini kabla ya tarehe 31 wakati mchakato wa tume unatangazwa, swali letu wa Tanzania ni kwamba kwa nini hii kesi haikuanza wakati huo, mkasubiria hadi mshindi au mtu ambaye ni mbunge akatangazwa kule Singida Mashariki?
Alipata taarifa kwamba amevuliwa ubunge wake tarehe 28 mwezi wa 6. Kwa hiyo unahesabu miezi 6 mbele. Yeye amefungua maombi haya ndani ya mwezi mmoja, amefungua actually siku ya 27. Kwa hiyo alikuwa ndani ya muda kwa mujibu wa sheria ya mahakamani, sio kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi. Kama alivyosema mwenyewe, kwa sababu jambo hilo lilijitokeza mahakamani mara ya kwanza. Mara ya kwanza upande wa utetezi walileta pingamizi la awali, walileta mapingamizi 9. Kati ya yale 9 kulikuwa na hili la kwamba wewe badala ya kuleta haya maombi ungepinga uchaguzi wa Bwana Mtaturu. Kwa hivyo kwa vile hujapinga, haya maombi yako hayana maana. Jaji katika ule uamuzi wake wa awali aliyakataa yale maombi, aliyakataa akisema huyu hajalalamikia ubunge wa Mtaturu, amelalamikia uamuzi wa yeye kuvuliwa ubunge wake na spika. Jambo lililomleta mahakamani ni ugomvi wake yeye na spika. Hana ugomvi wowote na mbunge mteule, au hana ugomvi wowote na tume ya uchaguzi. Ndivyo alivyosema. Kwa hiyo mara ya kwanza hiyo tarehe 26 Mheshimiwa Jaji Matupa alipotupilia mbali hizo hoja, ilikuwa ni pamoja na hiyo. Sasa tarehe 2 mwezi wa 9 wamerudia tena nini hoja hiyo hiyo, mara hii ya pili ikashika nini
Na tunaona hukumu pia imekuja imehusisha hicho kifungu ambacho kilitupiliwa mbali. Kisheria ikoje
juu ya nini?
ya hiyo kusema kwamba kesi ile ilitakiwa ni kesi ya kikatiba, kwa hiyo sasa ilitakiwa kesi ifunguliwe kwa kulalamikia au kwa kushtaki uchaguzi uliofanyika na sio spika.
Ukisema kwanza ukisema ni kesi ya katiba, hilo ni jambo ambalo bahati mbaya anasema sijaangalia hiyo hukumu vizuri. Hatujazungumzia mambo ya katiba pale. Sasa kama amechomeka habari ya kikatiba pale, itakuwa ni jambo ambalo tutaliangalia, kwa sababu jaji anasikiliza, anatoa uamuzi kwa mujibu wa hoja ambazo zimetolewa mahakamani. Nizungumzie sasa hii habari ya kwamba angefungua kesi ya kupinga
Uchaguzi
matokeo ya uchaguzi. Maana
au mfumo mzima wa uchaguzi.
yake ni kwamba unamhamisha Bwana Lissu kutoka malalamiko yake ya msingi dhidi ya spika, unampeleka kwenye malalamiko ambayo sio ya kwake. Yeye hajalalamikia tume, hajalalamikia huyo mbunge mteule. Amesema mimi sina ugomvi nao. Sasa unamlazimisha ashtaki, atashtakije? Hata hivyo sheria ya uchaguzi iko wazi. Uchaguzi ukifanywa, mtu akachaguliwa kuwa mbunge, kama kuna mtu anataka kupinga huo uchaguzi, taratibu zipo na taratibu zinaeleza ni nani anayeweza kufungua shauri la kupinga hayo matokeo, na watu ambao wanaweza kufungua hilo shauri la kupinga uchaguzi wameelezwa. Kifungu 111 kimeeleza watu ambao wanaweza kupeleka malalamiko dhidi ya huo uchaguzi. Mtu wa kwanza, mtu ambaye alipiga kura kwa mujibu wa sheria au alikuwa na haki ya kupiga kura katika uchaguzi ambao unalalamikiwa. Mtu ambaye alipiga kura katika uchaguzi ambao unalalamikiwa Kwa maana hiyo
Kwa hiyo kwa maana kwa hiyo kwanza sifa hapo bado Lissu hana.
si hana, hakuna uchaguzi
Alioshiriki yeye kipige
hakuna uchaguzi uliopigiwa kura.
uliopigiwa kura kwa maana.
Sasa ataingiaje hapo? Pili, mtu ambaye anadai kuwa alikuwa na haki ya kuteuliwa kugombea. Je, Tundu amedai kwamba alikuwa na haki ya kugombea kwenye ule uchaguzi mdogo?
Hapana.
Mtu ambaye anadai kuwa alikuwa mgombea katika uchaguzi huo, Bwana Tundu anaingia hapa, alikuwa mgombea?
Hapo haingii pia, kwa hiyo hana sifa ya kwenda kufungua kesi.
Sasa kati ya watu watatu, mtu mwingine ambaye anaweza kufungua kesi ya uchaguzi ni mwanasheria mkuu. Sasa yeye sio mwanasheria mkuu. Sasa kwenye hao watatu hayupo. Jaji anamwambia ungeenda ungefungua nini kesi, angeingiaje hapo kwenye hiki kifungu? Pili, unapofungua kesi ya uchaguzi lazima wewe ambaye unalalamika ndio usaini yale makaratasi, ndio usaini hiyo hati ya madai, wewe mwenyewe, sio mtu mwingine, sio mwakilishi wako, sio wakili wako. Tundu yuko Ulaya. Huo uchaguzi mdogo, mchakato wa uchaguzi mdogo umefanyika Singida. Angewezaje? Kwa hiyo unampeleka kwenye mazingira ambayo kwa kweli hawezi kufanya nini? Hata kama angetaka. Yeye alipiga kura, hakukuwa na uchaguzi. Yeye alikuwa mgombea, hakuwa mgombea. Tatu, sifa ingine, ili huo uchaguzi wa Mheshimiwa Mtaturu ubatilishwe, lazima huyu ambaye analalamika atoe sababu mahususi na kifungu kinachohusika ni 108 cha sheria ya uchaguzi. Nikusomee. Uchaguzi wa mgombea kuwa mbunge utatangazwa kuwa batili tu kwa kupeleka malalamiko ya uchaguzi mahakamani, na kama sababu zifuatazo zitathibitishwa na kuiridhisha Mahakama Kuu na si vinginevyo. Na hizo sababu ndizo hizo, anazungumzia sababu ambazo zinaweza zikabatilisha uchaguzi. Sababu ya kwanza, kama wakati wa campaign yalitolewa maelezo kwa huyo mgombea au kwa niaba yake yanayotumia mtu unajipigia debe kwa kutumia udini, ukabila, rangi, jinsia na kadhalika. Kama wakati wa campaign maneno haya ya kauli hizi zimetendeka, basi hiyo na ikathibitika, sababu hiyo itatosheleza kubatilisha huo uchaguzi. Kulikuwa na kampeni za uchaguzi Singida Mashariki? Si hapana.
Kwa uchaguzi huu wa marudio hazikuwepo.
Kwa uchaguzi hakukuwa na kampeni. Mbili, kama huyu aliyeshinda sasa alikiuka, lisome kutokutekeleza masharti ya sheria hii kuhusu uchaguzi, iwapo itajitokeza kuwa uchaguzi huo ulifanyika kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa katika masharti hayo na kuwa kutokutekelezwa huko kumeathiri matokeo ya uchaguzi. Maana yake ni kwamba katika mchakato wote wa uchaguzi masharti ya uchaguzi yamekiukwa. Masharti kwa mfano, wakati wa kampeni kuna ratiba ya kufanya kampeni umekiuka. Wakati wa kampeni, wakati wa kupiga kura, siku ya kupiga kura umefanya makosa, umewapa watu rushwa, umesafirisha watu, umewalisha pilau, umewatisha na kadhalika. Na wakati wa kuhesabu hivyo hivyo na kutangaza, kama taratibu zitakuwa umekiuka, alafu ikathibitika kwamba kweli wewe ambaye umepata ule ubunge kwa kukiuka hizo taratibu, unafanya nini?
Unavuliwa.
Unavuliwa.
Sasa
Sasa hii haijafanyika.
haijafanyika. Sasa
Ambacho kingepaswa kutokea kama mheshimiwa jaji angetoa ruksa, angemwambia wewe sasa fungua hayo madai. Fungua hayo madai dhidi ya spika, hayo maombi. Sasa wakati umefungua yale maombi, Kuna Mtaturu, unamfanyaje? Si anaunganishwa? Si anaunganishwa? Naye aje aseme, hey, mimi sasa hivi ni mbunge, mtaniondoaje? Kwa hiyo yale maombi yangesikilizwa, huyu anayedai kwamba hajatendewa haki na huyu anayedai kwamba nimekushakalia hicho kiti, ikasikilizwa pale mahakamani, na mahakama inapotoa uamuzi itaeleza sasa inakuwaje. Wote wawili wako kotini. Uamuzi ambao ungetoka pale ungeeleza, je, Tundu yuko sahihi, alivuliwa sawasawa au hapana, au bwana Mtaturu kuendelea kukalia hicho kurithi hicho kiti ni sawasawa.
Kosa la Mtaturu ni lipi hapa? Tunaona yeye kapata nafasi hii kwa kutangazwa na tume, na spika alikopo hahusiki, hajamvuta kumpeleka bungeni, kaingia kwa mujibu wa sheria. Yeye hatuoni kama atakuwa anaonewa.
Na ndio maana Bwana Tundu katika madai yake mahakamani alisema mimi sina ugomvi na Mtaturu. Mtaturu ameitika wito. Tume ya uchaguzi imetoa tangazo, mtu yeyote ambaye anaona ana sifa ya kugombea hii nafasi ajitokeze. Amejitokeza. Kwa hiyo utasemaje kwamba hana kosa, lakini huo uchaguzi umetoka hewani? Hapana, ule uchaguzi si umetokana na uamuzi wa spika kwamba nafasi iko wazi. Sasa kama huo uamuzi kwamba nafasi iko wazi ilikuwa ni batili, ile batili itazaa halali. Sasa kama uamuzi wa spika utaonekana ulikuwa ni haramu, sio sahihi, je, chochote ambacho kinatokana na huo uamuzi kitakuwa halali? Dhahiri hapana.
Okay, sawa. Tukiwa tunaenda mwishoni kabisa, ukiwa kama ndugu na ukiwa pia mwana mbobezi wa masuala ya sheria, tujifunze nini sasa wa Tanzania juu ya hizi hukumu ambazo zinatolewa kwenye mahakama zetu na masuala mazima ya sheria kwa kuliangalia hili sakata la Mheshimiwa Tundu Lissu?
Kesi mahakamani vile vile ni shule, watu wanapata elimu. Kwa hiyo ni vizuri tu kwamba kesi za namna hizi zinajitokeza, watu wanafuatilia, wanapata elimu juu ya kwanza juu ya sheria, lakini vile vile juu ya utendaji kazi wa shughuli za umma. Kwa hivyo mimi naona ni sawa sawa tu, hakuna nini, hakuna shida. Na ndio maana tutakwenda kwenye rufaa. Mahakama ya rufaa ndio mamlaka ya mwisho kueleza haki iko upande gani.
Okay, sawa, kwa sababu mara ya kwanza wakati tunaanza hatukujua hali ya ndugu Lissu, anaendeleaje huko aliko na matibabu yake?
Anaendelea vizuri kama alivyosema, ataenda kwa daktari mwezi ujao, nadhani tarehe 2 au tarehe 2 na tarehe 8, na baada ya hapo ataelezwa kwamba hali yake ya kiafya iko namna gani, kama atapata hiyo ruksa au namna gani. Kama atapata ruksa ataambiwa, kama itakuwa ina masharti kwamba nenda urudi baadaye ataelezwa. Kwa hivyo tusubiri atakuja kutoa nini taarifa juu ya hali yake ya kiafya na vile vile kama anarudi atarudi wakati gani.
Okay, nikushukuru sana ndugu mtazamaji wa Global TV. Tulikuwepo na Alute Mungwai, wakili huyu msomi ambaye ni kaka wa aliyekuwa mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki aliyevuliwa ubunge tarehe 28 Juni mwaka 2019, na jimbo lake sasa hivi limechukuliwa na mheshimiwa Mtaturu. Ametufundisha vingi kuhusiana na sakata lake zima la kesi ambayo alikuwa ameifungua kwenye mahakama kuu kupinga namna ambavyo aliondolewa kwenye nafasi yake ya ubunge. Elimu hiyo inaweza ikawa ni ya kisheria, elimu hiyo inaweza kuwa ni elimu ya kukupa uelewa wa masuala mbalimbali ya kimahakama. Kesi hiyo itaendelea wakati ambao wao kama familia watajipanga pamoja na Mheshimiwa Lissu kukata rufaa kwenye mahakama ya rufaa. Mimi Mwananisa Korumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.